Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustafa, ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu, leo nataka kuelezea mambo mengi sana, hususani kwenye mafanikio, hususani kwa wale ambao wanahitaji kupata mafanikio. Hii sehemu mnayoiona yote ni sehemu ambayo mimi huwa ninafanyia sadaka zangu, kwa sababu kuna mambo mawili tunatakiwa binadamu tuyatofautishe. Kuna sadaka na kuna kafara. Sadaka ni ile ambayo unawapatia wale viumbe wako wanaokupa pawa katika mambo yako ya mafanikio. Leo nimekuja kuelezea vitu vingi sana ambavyo wanadamu wanateseka. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hajaumba mwanadamu wake aje duniani aje ateseke hata siku moja. Kuna watu huwa wanasingizia, wanasemaga kwamba mnamwomba Mwenyezi Mungu iko siku tu moja nitakuja kufanikiwa. Anazungumza hiyo kauli yeye akiwa amekaa. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe na Mwenyezi Mungu akawatafuta wanadamu akawapa kubri ama akawapa karama ya kuweza kuwasaidia wanadamu. Unajua hivi sasa hivi ndugu zangu, binadamu wengi sana nyota zao huwa zinatumika. Utakuta mwanadamu analala usiku, anaota ndoto ameokota pesa, au anaota ndoto anahesabu mamilioni ya pesa, anaamka asubuhi hata shilingi 100 hakuna. Ukijiona ndugu yangu unaota ndoto hizo, shituka, nyota yako inatumika kwa matajiri, nyota yako inatumika kwa watu maarufu. Siku zote ndugu yangu, unaota ndoto unahesabu pesa, unaamka asubuhi wewe ni maskini. Unaota ndoto wewe tajiri, unaamka asubuhi wewe ni maskini. Jua nyota yako inatumika na wanadamu waliokuwa washafanikiwa. Sasa ni nini tufanye ndugu zangu ili tuende katika mafanikio? Siku zote ndugu yangu, dunia ni siri na mafanikio pia nayo ni siri. Wenye kuhitaji kufanikiwa basi usisite, hangaika. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu hajamuumba mwanadamu masikini hata mmoja. Leo hii nimewaleteni pete ambazo zenye pawa kubwa sana katika mafanikio. Bismillah. Hizi ni pete zenye mafanikio na ni pete ambazo zinafungua nyota na ni pete ambazo zinavuta mali na ni pete ambazo zinavuta utajiri. Hizi ni pete ambazo za kuvuta mali na utajiri. Ndugu zangu wale wanaohangaika na masuala ya mali na utajiri, pete zipo kwa Dr. Mustafa. Masaa 24 anahitaji tiba zangu, misaada yangu, anaweza akawasiliana na mimi. Siku zote Mwenyezi Mungu hajamuumba binadamu awe masikini. Umasikini ni kuutaka wewe mwenyewe na ufukara ni kuutaka wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu waje duniani waje kusaidiana. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu waje duniani waje kufanikiwa. Sawa. Na ndio maana unakuta wengi wamezaliwa katika hali za umaskini, lakini wakapambana, wakamwomba Allah na akawapandisha katika daraja kuu la mafanikio. Hivyo unavyohitaji mafanikio lazima uwe mtu mwenye kujitoa. Ukihitaji pete za mvuto, ukihitaji pete za majini zenye kufungua mali bila kafara yoyote. Sawa, mimi nakushaulini ndugu zangu, sio lazima uje kwangu mimi Dr. Mustafa. Ukihitaji mafanikio tafuta mganga yoyote au tafuta shekhe yoyote mwenye uwezo na mwenye pawa. Tunazungumzia mganga mwenye uwezo na mwenye pawa. Nenda ukamuombe msaada akufanikishe. Tafuta utajiri ambao huwezi kumwaga damu, umeona, ya binadamu yoyote au kafara zozote zile mbaya. Omba utajiri ambao unaweza kukupandisha katika mafanikio yako na uende kusaidia maskini, ukasaidie mayatima, na wewe pia uzidi kupanda katika daraja kuu la mafanikio. Yeyote mwenye kutaka msaada kutokana na mimi Dr. Mustafa, usisite kuwasiliana na mimi kwa namba yangu ya simu alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kuraiki na kukomenti kwa kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekuja kufanya sadaka, na leo tumekuja kufanya sadaka kwa sababu ya viumbe ambao wenye kutoa mali na utajiri katika eneo hili la bahari. Hizi ni kapa za bahari ama fukwe za bahari. Huku nilipo ni sehemu ambao natengenezea ndagu zangu zote, pete zangu zote, Dr. Mustafa. Wewe ukiwa uko nchi yoyote, ukiwa uko katika hali yoyote, ukiwa tajiri nitafute, ukiwa maskini nitafute, nitakusaidia bila shida yoyote. Dr. Mustafa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.